Swala ya Ijumaa imepewa hususia mpaka zile hutuba zake Mtume swalla sallam akasema, man takallama, anayezungumza wakati wa imamu anahutubu. Kuzungumza sawa, umezungumza na mwenzako sawa, umezungumza na kuchati, faqad lagha, huyo amefanya jambo la upumbavu, uzi, hakufanya jambo la maana. Na waman lagha fala jumaata lah, na anayefanya upuzi hana juma, ameswali tu wajibu, lakini hana thawabu za Ijumaa. Usijishughulishe wakati wa khutba. Umeona hakuna kitu ambacho kwamba ni lazima kwa mtu, ni sunna kwa mtu kama salamu alaikum. Salamu kwa mwenye kupiga salamu ni sunna, mwenye kujibu ni lazima. Lakini ikiwa mtu ameingia msikitini siku ya Ijumaa na imamu akhutubu salamu alaikum warahmatullah, simjibu. Simjibu. Kwa nini? Kwa sababu khutba ni muhimu kushinda kujibu salamu. Lakini mimi sifahamu ya Kiarabu, mwambie walioweka Kiarabu akubadilishie. Sikiliza tu, sikiliza, lete baraka ndani yake. Ansitu wastami'u yarhamukumullah, sikilizeni, Mungu atawarehemu. Muhimu kusikiliza khutba.